Yes. Mimi sasa ndio nataka kuongea maneno hapa ya maana. Wacha wale wenye wanaongea hapa wanasema Ruto, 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 Ruto. Wanasema Ruto anafanya kazi. Wacha niwaambie, wewe funga mdomo yako. Kwanza Ruto aende nyumbani kwanza. Ruto ako na 60 na mimi sijafikishwa bado. Kitu yenye nataka kusema, nimesikia Ruto anajipiga kifua anasema 2027 hakuna mtu atamtoa kwa kiti. Mimi nataka kuambia ya kwamba unajua wewe ni Mkenya ambaye unaona kama Ruto anafanya kazi kama ama hafanyi kazi, unaona, na wewe ndio yule ambaye Ruto anakuja anakuambia kwamba 2027 haoni mtu mwenye atamtoa, na wewe unasema hakuna mtu mwenye atamtoa. Wewe ni kama pepo. Wacha niwaambie ukweli. Na mimi nataka kuambia kwamba hii serikali imekuwa serikali bandia na kila kitu imekuwa bandia. Mnachunguza tangu Ruto aingie kwa kiti, vitu ambavyo vimefanyika hii Kenya imekuwa vitu mingi sana, na imekuwa first time vijana wameenda wameingia parliament, wameenda wamekula kwa mchele. Mumeona siku gani? Eh? Haya, hii serikali ambayo mnasifu, vijana wamepatikana wamekatokatwa wamewekwa kwa magunia. Sasa wewe ni kama pepo ambayo unaongea unasema kwamba Ruto hawezi enda. Mimi nataka kusema ya kwamba Wakenya, msio mnakuja hapa kupika TikTok tu ama mnataka mfurahishe mtu fulani ampee pesa. Na hiyo kitu yenye mnafanya sio kitu kizuri. Na watu ambao mnasupport Ruto, kama huna bibi, nataka nikwambie uone huyu bibi na umpee mimba azae, alafu aende hospitali uone utapeana shilingi ngapi. Utengeneze 10,000 upeane ndio bibi atoke kule. Lakini wakati wa Uhuru bibi ulikuwa unapeleka bibi anajifungua bure. Sijamaliza wewe, sijamaliza. So, wewe nyamaza, wewe nyamaza. Wewe nyamaza.
Order, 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 order. Order, tuko na timekeeper. Tuko na timekeeper kwa hapa hivi. Yeye ndiye anasema kama time imeisha yeye atasema. Sio ninyi mnasema.
Okay.
Swali ni mingi sana. Sasa Ken uliza hiyo swali.
Nauliza memba mwenye ako floor. Nauliza memba mwenye ako floor. Tangu uzaliwe hadi wa leo, tangu uanze kupiga kura, ni mara ngapi umepiga kura na mwenye umempigia kura kama president akatangazwa mshindi?
Tangu nizaliwe nimepigia Raila Amolo kura.
Kwa hivyo kura yako haijawahi tangaza mshindi.
Na amekuwa anashinda.
Kwa hivyo hata 2027 bado utaanguka.
Hata wewe. Na okay, hiyo ni swali mzuri. Hata wewe ujue kwamba hujawahi pigia Ruto kura, umekuwa unapigia Raila kura. So kama mimi nilikuwa napotea, tena wewe ulikuwa unapotea. Kwa hiyo tulikuwa tunapotea watu wawili. Kitu ambacho mimi ningesema, ningeambia Wakenya ya kwamba vitu imefanyika vitu mingi sana. Na ukiangalia vizuri, nimeona kitu ambacho kinafanya Ruto anakasirika wakati ameona vijana wamechora mtu kama yeye ako kwa sanduku, anakasirika. Na mimi nataka niambie kwamba president ya kwamba kila mtu, hakuna mtu mwenye mapua imeangalia juu, kila mtu mapua imeangalia chini. Inaonyesha kwamba kila mtu atakuja kukufa. Na hii ni advice nataka kupea watu wa makanisa ama mahali ambapo tunaendaga kanisani. Pastor, ukisimama na mstari ya kusoma wakati tutamekaa pale, msomee kitabu inasema kwamba kila mwanadamu ambaye amezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi sio nyingi. Ili ndio Ruto ajue kwamba atakuja kukufa. Na muwe mkisoma hiyo kitabu. Ndio mkisoma hiyo kitabu kila wakati, kila wakati. Akikuja tu akikaa pale, akikuja tu. Hiyo kitabu iko kwa Biblia, wanajua, wahubiri wanajua. Asante.
Order, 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 order.